Anasema naitwa Ann somebody somebody. Ameandika majina yake yote tatu, kwa hiyo nitasalia tu na hii moja. Anasema sorry, anasema naitwa Ann somebody somebody. Anasema hivi, niko na mimba ya miezi 7 sasa, na mimba niliipata baada ya kubakwa. Nimetamani sana kutoa hii mimba tangu siku ya kwanza mpaka leo, lakini sijatoa, na ninaogopa nikizaa huyu mtoto nitamchukia. Tafadhali Melody na Ateya, niombeeni ushauri barazani, nitoe au nifanyeje? Naogopa nikimzaa nitamchukia huyu mtoto.
Hii ni ngumu. Kwanza pole sana. Hilo suala nzima la kubakwa si jambo la kushabikia, ni jambo la kukemewa na si vizuri. I hope aliweza kuripoti swala nzima kwa maafisa kwenye kituo kilicho karibu. Maanake kitu cha kwanza wakati mtu umebakwa lazima kwanza uripoti, na inakuwa ni vigumu.
Ndo kama ni kuchukuliwa hatua, yule achukuliwe hatua aliyehusika. Kwa hiyo sawa tu, hata mimi niseme tu pole hapo kidogo, tuende tu sawa.
Iwe
Pole sana Ann, pole sana, pole.
nafikiri kwanza, nafikiri nichukue maoni ya watu kwanza, lakini kile ambacho nafikiria huyu dada, hii mimba sasa ni miezi 7,
Anasema kuanzia siku ya kwanza alivyogundua yuko na mimba, ametamani kuiavya, ametamani kuiavya, na siku zinasonga, anapata ugumu wa kutoa, siku zinasonga. Sasa ni 7 months. Anasema wasiwasi wake ni kwamba akiweza mzaa huyu mtoto huenda atamchukia. Wacha nitoe ushauri wangu as Ateya anajaribu ku dig into it. Heko sana kwa kutoavya mimba pia dada Ann hadi kufikia sasa miezi 7. Heko sana, umefanya jambo la busara nzuri, ni vizuri sana kwamba haukumtoa huyo mtoto. Lakini pia utakuta kuna families zingine nyingi ambazo aidha wana watoto na hawajali kuadopt ama hawakujaliwa watoto. Hapo ulipofikia katika kubeba mimba hadi miezi 7, umebakisha miezi 2 tu, unaweza ukaamua you find it in your heart ili uweze kupata amani na utulie, manake tayari mtoto yupo ana kick. Ukishajifungua ukuwa umesha identify a family ambayo inaweza ikamchukua huyu mtoto, because I believe kuna watu ambao wako tayari kuadopt watoto whether wako na watoto ama hawana.
lakini pia vile Melody, ukumbuke, ni imagine ukienda kuambia mtu, mimi unajua nilikuwa raped nikazaa huu mtoto na simtaki, sasa nakupatia. What do you think, especially jamii zetu, kuna watu watakubali akisikia kwamba ati unakuja unasema huyu mtoto nilirepiwa na hii mimba nimezaa?
There are families that will understand.
Tatizo kwanza hiyo kusema ati ulirepiwa. You know how unajua kwamba Wakenya wakisikia ati uende, ndio maana unaona kwamba kuna rape victim hawezi jitokeza kuzungumzia, manake you know it is a challenge.
You see the ukweli mchongo? Kuna families zinaweza elewa, ndio it's such a big challenge, lakini kuna family I believe kuna families wanaweza kuwa ready kumpokea huyu mtoto.
It's a challenge. Na pia kuna mashirika ambayo huhusika na visa kama hivi na kutoa ushauri. Kwa hakika itakuwa vigumu kwa upande mmoja, tunaangalia maisha yako, maanake unasema utachukia mtoto already unachukia mimba, so japo utamzaa utakuwa unaona ni makosa, utakuwa unaona ule rapist na kadhalika, inakuwa ni vigumu. Hebu tuchukue maoni yenu kwanza, alafu tuweze kuona vile ambavyo tunaweza tukamwelekeza huyu dada. 0722.